Nadhani maandalizi 100% yamekamilika. Kilichobaki ni sisi wenyewe. Naamini tupo tayari kwa kupambana. Kwa jinsi tulivyojiandaa, nadhani tutapata matokeo ya ushindi. Pamba ni timu ambayo ina wachezaji experience wengi kwenye ligi, wapo muda mrefu, na sisi ni tuna wachezaji ambao tumechanganyika, kuna vijana wanaanza na sisi ambao kidogo tumecheza cheza hii ligi. Kwa hiyo nadhani tumejiandaa kwa ajili ya kupambana na timu bora. Kwa hiyo kujiandaa kucheza na timu bora lazima ujiandae zaidi ya vile ulivyojiandaa mchezo ambao ulioisha. Kwa hiyo nadhani tunaenda kukutana na timu bora, na sisi kama wachezaji tutakuwa na mentality kubwa ya kushindana. Tuna matokeo mabaya hapa nyuma, lakini naamini kuelekea mechi ya kesho haina namna, tunaingia uwanjani kutafuta matokeo ya ushindi, kwa sababu matokeo yote mengine hayatatusaidia chochote kwa matokeo ambayo tumepata nyuma. Kwa nadhani kama wachezaji tumejiandaa kwenda kushindana na timu bora. Mimi nawaahidi wataenjoy mpira kwa sababu sisi tuna timu nzuri, naamini na Pamba na timu nzuri. Kwa hiyo mashabiki na watoa hofu waje waangalie mpira, naamini watashuhudia moja ya mechi bora.
Ujumla tu tunamshukuru Mungu kwamba timu ipo salama, wachezaji wako vizuri, morali ni hali ya juu, tukiwa tuna imani kabisa kwamba mchezo wetu wa kesho ni mchezo mgumu, kwa sababu pia ya ndugu zetu ambao wana ufahamu vizuri uwanja wa Nyamagana kwa sababu wameshacheza hapa Mwanza zaidi ya mara mbili mara tatu. Lakini kubwa zaidi, tuna imani tutakuwa na mchezo mzuri, mchezo bora sana, kutokana na timu zote mbili kuwa na tension ya hali ya juu. Sisi tukijitahidi kuendelea kujitafuta katika nafasi zile za juu na ndugu zetu nao wakiwa wanaendelea kujitafuta kutoka katika michezo ambayo wamepoteza. Kiujumla tupo sawasawa na tuna imani basi ambaye atakuwa amejiandaa vizuri zaidi anaweza akapata matokeo. Kitu cha kwanza kikubwa sehemu yoyote ni discipline. Discipline ndio inaweza kukuongoza kufanya mambo mengine yote ambayo yako mbele yako. Lakini kitu cha pili ni kutengeneza umoja baina yangu mimi na viongozi pamoja na wachezaji, lakini vile vile kuweza kushirikiana kwa pamoja na wadau wa mkoa husika, kwa maana washabiki na wapenzi na viongozi wa chama, aweze kuisupport timu, awe nyuma ya timu kuweza kuhakikisha kwamba basi sisi tunaendelea kufanikiwa na kupata matokeo zaidi. Mimi wana Mwanza nawaambia kwanza, cha kwanza wasiwe na moyo wa kukata tamaa timu inapokuwa inafanya vibaya. Wawe wana moyo wa kuendelea kushawishi na kuongeza chachu ya hamasa timu iweze kufanya vizuri. Kesho waje tu, waje wategemee burudani. Tuna imani Mungu mweza wa yote, tunaweza tukapata matokeo ya alama tatu zaidi.
Naitwa Moses William, ni afisa habari wa klabu ya Pamba. Kesho tutakuwa tuna mchezo mwingine wa championship dhidi ya ndugu zetu kwa maana ya Mbuni. Maandalizi mpaka sasa kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la kiufundi yako sawasawa, mmetoka kuwasikiliza walimu pamoja na makapteni, kila kitu kiko sawasawa, lakini pia kwenye level ya management kila kitu kipo sawasawa. Tumetoka kucheza mechi ngumu dhidi ya Mashujaa tukashinda magoli 2-0 kule Kigoma. Sasa nguvu zote tumerejesha hapa jijini Mwanza kucheza na Mbuni. Na tuna imani kwa kile ambacho tulikifanya kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, kama wachezaji watajitoa kwa asilimia walau 60-70 ya kile walichokifanya Kigoma, sina shaka, sina hofu yoyote, kesho wana Mwanza watafurahi katika uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo niseme tu kupitia hapa watu wote ambao katika mkoa wa Mwanza, wadau wote wa mpira na watu ambao ni wapenzi ambao katika mikoa ya jirani wajitokeze kesho kuja kutizama burudani. Mbuni ni miongoni mwa timu ambazo zinacheza mpira mzuri, tunaheshimu, ni timu ambayo pia kwa historia imepandia hapa hapa, tumewaona. Kwa hiyo ni timu ambayo tunaenda kwa tahadhari zote kwenye mchezo wa kesho, lakini lengo na adhma yetu ni kuhakikisha tunazivuna alama tatu nyingine dhidi yao. Kwa hiyo tuwaombe tu wana Mwanza waje watuunge mkono, lakini kwenye level ya maandalizi kila kitu kipo sawa sawa kwa ajili ya kupigana na Mbuni hiyo kesho.
Kwa majina naitwa Salim Sheshe, team captain timu ya Pamba. Kwa maandalizi tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa Mbuni. Kila mmoja kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, kila mmoja ana hali na morali ya kuweza kutafutia timu yetu ya Pamba matokeo katika mchezo unaofuata mbele yetu. Kilichopo ni kuendeleza, yani kuendeleza pale tupoanza. Maanake tumetoka nje, tumepata matokeo ya point 3, tunarudi nyumbani. Hapa ni nyumbani, advantage kubwa tunayo sisi. Kwa hiyo ni lazima tuweze kupata matokeo ya point 3 ili tuendelee kuwa juu. Ligi ni ngumu. Kwa hiyo kila timu inayokuja inakuwa imejipanga. Kwa hiyo tuna kupata matokeo kwa ugumu, hiyo ni kawaida, maanake huwezi kupata matokeo kirahisi. Kwa hiyo ni mpinzani amejipanga na umejipanga. Kwa hiyo ni namna ambayo ya ushindani tulionayo na tunasababisha tunapata matokeo kwa namna hiyo ambayo inatokea.
Ushindi ulioisha sio kwamba unafanya tuweze kubweteka au kufanya nini. Maana kila mchezo unakuwa una mazuri yake na mabaya yake. Kwa mazuri tulioonyesha katika mchezo wa Mashujaa tuendelea nayo, na mapungufu ambayo tuliokuwa nayo tumesharekebisha katika kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo tunakuja na kitu kipya. Kikubwa ni kwa waendelee kutupa support ambao wanaendelea kutupa support mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi ninachowaomba mashabiki na wapenzi wa timu ya Pamba kesho waje katika mchezo, waendelee kutusupport vizuri, na imani kuna kitu kinakuja kizuri zaidi.